Nimewaita hawa mbele kwa sababu maalum. Wakati nimeanza maisha nilikuwa na majukumu. Majukumu niliyopewa ilikuwa kulea hawa mabinti wawili ambao ni wakubwa. Huyu wa kwanza niliachiwa wakiwa wadogo. Sisi na familia ya Mbaga tuliamua kuwasaidia. Kwa hiyo nilianza majukumu ya kusomesha watoto kabla ya watoto wangu, lakini nikiamini kwamba hawa ndio watoto wangu wa kwanza. Mungu aliwabariki wakasoma, nikawaozesha. Zawadi ambayo tumekupa hapa ujifunike kwa ajili ya baridi. Wakati ameanza kazi ya ajira, nilipata shida wakati ananiambia kwamba anaacha ajira ya kuajiriwa, anataka kuwa mjasiriamali. Nilishauriana naye kwa ugumu sana, lakini akachukua maamuzi magumu, akaacha ajira. Lakini nikijua kwamba labda anafuata upande wa pili wa sisi wazazi. Tumeshikilia ajira, lakini tumeshikilia ujasiriamali. Kwa hiyo akaamua kwenda kwenye ujasiriamali moja kwa moja. Niliona amechukua maamuzi si sahihi, lakini nikaona ni magumu vile vile. Lakini nina imani kwa uwezo wa Mungu hakuchagua fungu ambalo si sahihi, kwa sababu ni kitu ambacho kiko moyoni mwake. Kwa hiyo zawadi ambayo tunampa wakati ameanzisha ofisi yake ya keki na vitu vingine ambavyo anatengeneza pale, zawadi ambayo tunampa ni kumpa ofisi na mtaji ambao utamboost katika njozi zake ambazo anazo. Kwa hiyo natengeneza ofisi ambayo itamsaidia. Kiasi ambacho tunampa ni milioni 1 ambayo itaongeza ule mtaji wake ambao nao, lakini kikubwa ni ofisi ambayo si ya kuhama. Kwa hiyo pale ni mbegu ambayo nina imani akiiendeleza atafika mbali. Kwa hiyo mwanangu, pambana, maisha najua ni magumu, lakini Mungu akiwa upande wetu hakuna ambalo linashindikana. Kwa hiyo zawadi ya ofisi hiyo nitaikamilisha wakati wote, na ameshaanza upande wa ofisi ameshaanza kuutumia. Kwa hiyo upande wa pili ambao ni wa sales, nafikiri ukikamilika basi atahamishia vitu vyote pale, vitakuwa vizuri. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, upambane.
MC Kato Kisha baby.